Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI.
Yep.
Wameweza kuiona bwana hii taarifa ya kwamba Mama Dangote na Uncle Shamte sasa hivi kuna kamgogoro.
Mambo sio mambo.
Mambo sio mambo. Na kitu kikubwa ambacho bwana kinaendelea, wataalamu wa mambo wanasema ni kwamba Uncle Shamte kidogo kaweza kumpa ujauzito mdada wa kazi.
Dada wa kazi. Sawa sawa.
Hii taarifa jamani, haijawa na uhakika, japokuwa ni baadhi tu ya watu wanasema hivyo. Mange Kimambi yeye amesema kwamba atakuja ielezee kwa urefu zaidi kwenye app yake.
Kwa mke wa kula.
Kwa hiyo kaini mkao wa kula. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hakipo sawa.
Yep.
Kwa si tukatembea tu na baadhi ya maoni ya watu wengi wanasema nini, wengi tu wanabashiri ni hivyo kwamba bwana Uncle Shamte bwana, kuna story ambayo ilikuwa inaenea kwamba amempa Uncle Shamte, amempa mdada wa kazi ujauzito.
Okay.
Sasa bwana Mange Kimambi akaja tu akaposti hapa kwenye akaunti yake Instagram kwamba hii nitawapa kwa app ni ya moto balaa. Hii story ya Mama Dangote na Uncle Shamte nitawapa kwa app. Anasema ni ya moto balaa. Anko sio mtu wa mchezo mchezo, kamnyosha bi mkubwa.
Hali sio hali.
Hali sio hali.
Kwa hiyo mama kanyoshwa kwa sasa hivi anapambana. Lakini kama ni kweli sio mbaya, huenda mama ashafikia kikomo, alafu bado Uncle Shamte anahitaji mkono na mtoto.
Anataka mtoto,
Huwezi jua. Unajua kuna wale wanawake ambao wanafanyaga hivi. Anakuwa ni mwanamke anamruhusu mume wake kwamba labda kwa mfano yeye kizazi kimegoma, anamwambia basi wewe mwanamke mwingine akuzalie. Wapo hivyo wenye roho za hivyo ni wachache sana.
lakini ni wachache sana.
Kwa hiyo umeona pia hata Mama Dangote asema sasa kwanza kabinti mimi nimekaelewa, kafanya kazi ketu kwa sababu mimi siwezi kupatia mtoto, nataka mtoto fresh. Hata wewe tu na kawe kabi mdogo kawe kamke kako na kenyewe inawezekana. Mahaba yakawa ameshakolea sana, unamruhusu tu mwanaume fanya hivyo.
Sasa bwana Zari Nation akaja akasema kwamba wapi furu matango poli tu.
Uongo kwamba ni uongo kwa sababu ameshakuwa ni mtu ambaye anakwenda taarifa alafu mwisho wa siku anamuumbua. Alitoa taarifa Paula asomi, Paula kabidi aanze kuonyesha yuko darasani kila siku, kila itwayo leo anaposti yuko darasani. Kwa hiyo watu wakasema kama matango juu ya matango, anatufanyia anaposti vitu tumwamini kwamba ni mkweli kwenye app yake waanze kumfuatilia sana.
App yake kwenye app yake
Ni mpaka bei amepunguza sijui kwa mwezi buku. Nasema namna gani hapo mwezi 1000 kwa sasa hivi kumbe kwa mwezi 1000.
kwa mwezi buku.
Kwa hiyo unaona kabisa kumbe inawezekana tu hata sisi tuka join kule tukawa napata umbea hapa na pale. Tuka join tu yani tukawa na familia. Umbea hapa na pale tujue mapya kwa sababu sasa dada wa taifa na anajua mambo mengi.
Aise. Huyu hapa akaja akasema kwamba naona haya mimi jamani, kwa sababu kwamba anatafuta pesa kwa nguvu na hiyo kwenye app yake hatuendi ng'o. Lakini kule utakuta TEAM ZARI wapo kule.
Watajaa wengi sana. Yaani sinabaki huko sema yani nimekuta kule namuongea Zari. Watajileta tu wenyewe hapo tutajua nani yuko kule nani hayuko. Kwa sababu kuna watu wanakuja Mange Kimambi kule akasema hivi na hivi eti Zari yuko hivi na hivi. Zari eti yani kule itakuwa ni pamoto sana. Kwa mimi naamini watakuwa naenda anavunga kama kuna taifa mpya na anakausha tu sasa nipeleke kule mtaani watu hamna. Nionekana mimi waganda kwa Mange Kimambi. Lakini kuna watu wanalipia pesa waende kule. Watakuwa wanasingizia shoga yangu ameniambia kwamba kule kwenye app ni hivi na hivi, kumbe yeye mwenyewe ndo alikuwa kule.
Hatari hiyo. Huyu mwingine sasa kwamba Betina naye uongo mwingi toka shushuliwe na Pau kafyata leo kaamia pengine la Pau katia kapuni. Jamani aibu naona mimi.
Toka ameshushuliwa na Kapaula. Kapaula hapo ndo alichemka. Kwa hiyo alikuwa ameshajihakikishia kabisa kwamba kweli asomi, lakini Paula kaanza kuonyesha yuko darasani kila siku. Toka Jumatatu anaposti, Jumanne jana akaposti, leo pia. Yani asili ni mwendo wa kuonyesha kwamba mimi nasoma. Kwa hiyo tumesema kwamba mimi sisomi, mnaumbuka wenyewe. Mchana kweupe.
Mwingine sasa kwamba she wants people to subscribe. Mwingine sasa kwamba anasema kwamba she can only do this to Tanzanians. Anasema jaribu sisi huku West Africa. Anasema kwamba kwamba we'll take her down in less than 24 hours. Nonsense kabisa.
West Africa huko.
Wewe hapa ni muongo.
West Africa yuko kwenye page za Wabongo. Yuko vizuri lakini.
Wanafuatilia vitu vizuri. Yaani anapenda team, anapenda sana. Yani mimi natamani kuwa ningekuwa mbongo bongo. Ni sana yule mshikaji mmoja hivi wao ni Nigeria, wao anapenda sana kuimba nyimbo za kibongo lakini anakosea. Watu wana appreciate sana kama da huyu jamaa huyu anaipenda sana bongo, ndio maana anakuwa anajitahidi kuimba nyimbo mpaka za Kitanzania. Yuko vizuri.
Huyu kwa huyu ni TEAM Zari lakini yuko kule West Africa.
Okay. Maanake Magana huko, ma Nigeria, ma Senegal huko nini.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mange Kimambi nyani mange kabisa, anajaribu kutafuta watu kutumia uongo kwenye app yake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo hiyo app ni kwa ajili ya kuambia watumiaji kuhusu maisha ya watu wengine. Ni faida gani sasa hapo wanapata kupoteza tu pesa? Maana kama umbea wanaopata tu na hakunaga siri huko. Anasema yetu ni macho. Atapata watu wawili ambao watakuwa wanaeneza huku huku Instagram.
Lakini kule pia kuna video ambayo ameweza kuposti anaelezea jinsi itakavyokuwa mle kwa ndani. Kuna tips zile za mazoezi, diet, mchana, siku ameweka pale mpaka tarehe kwamba tarehe 19 kama ulikuwa ratiba iko hivi na hivi. Yani ameweka vitu, kuna vitu vingi by the way kwenye ukienda kwenye page yake Instagram kule ameelezea kuna ka video fulani hivi anaelezea kwamba kwa ndani itakuwa ni hivi, utakuwa unaweza kujifunza hiki na hiki, mambo ya ndoa. Yaani ni vitu viko full package. Nilikuwa naangalia angalia sema okay, hii ndo app ya dada wa taifa.
Wasa kwamba kweli shoga. Anasema kwamba anko ni balaa. Tulia tu tutapata ubuyu suni. Kwa sasa kwamba hamna kitu jamani, nataka tu watu walipie kwenye app yake. Huyu hapa mwingine sasa kwamba he, inakuwaje tena hii? Huyu hapa amejaribu kuelezea kwamba eti watu watakuwa wanaenda kule wanachukua umbea wanauleta Insta.
Yeah, watakuwa wanakuja. Lazima zenyewe zitakuwepo yani hizo za hivyo. Kwamba mtu hata screenshot anakuja na post huku. Hey, Mange Kimambi akasema hiki na hiki na hiki. Sema hapo atajisikia vibaya Mange Kimambi. Taarifa tunazipata, yani watu wanazipata, afu kuna wengine ataumia sana. Yani sasa atatafuta namna ya kuweza yule si ashindogi yule mjuaji. Namna ya kujua ni kwamba nani aliyepeleka taarifa ni mcheze naye huyu, yani kila taarifa yote kinawaka.
Kwamba ile taarifa anazipata alafu kuna watu hawajananili.
Hawajalipia hela wanaziona tu mara zinapostiwa kwa Kalima Story, mara kwa Kina Nation, mara kwa nani. Kwa sema hapana, hapa sio poa.
Huyu mwingine sasa kwamba anko kiboko dia, fuatilia utajua nini kilichotokea. Huyu hapa mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba Speaker Bar anamkopi sana originalist. Huyu mwingine sasa kwamba mbona mazito? Sasa kwamba anko kama anko. Sasa kwamba imekuwaje tena jamani?